Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini leo Mei 10 ya mwaka 2018. Studioni utakuwa na mimi Harriet Makweta. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea dondoo za uchambuzi wa magazeti yetu ya MCL. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kukuletea matangazo haya kwa siku ya leo, studioni nipo na Louis Columbia, mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen. Louis, hem tujuze sasa ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo kuna nini huko?
Kwa upande wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wafanyabiashara wa mafuta ya kula kuhakikisha bidhaa hiyo inapatikana kwa wingi sokoni, hali itakayosababisha kushuka kwa bei. Waziri Mkuu ametoa siku 3 wafanyabiashara hayo watekeleze hilo. Unafahamu nini ambacho kitafuata baada ya siku hizo 3 kukamilika? Habari hii inaandikwa kwa undani kabisa na gazeti la Mwananchi. Habari nyingine kwenye gazeti la Mwananchi ni kuhusu wabunge wa upinzani pamoja na wale wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wameungana bungeni kwenye maeneo 4 wakati wakijadili bajeti ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Unataka kujua ni maeneo gani wabunge hawa wameamua kuungana na kwa sababu gani wameamua kuungana katika maeneo hayo? Habari hii inaandikwa kwa kina na uchambuzi wake ukifanywa vizuri kabisa na gazeti la Mwananchi siku ya leo. Lakini kuna habari pia kati ya habari nyingi tulizonazo kwenye gazeti la Mwananchi leo, kinga ya dawa kinga mpya inayozuia maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU inaanza kufanyiwa majaribio hapa nchini kwenye mikoa 14. Unataka kufahamu ni mikoa gani dawa hiyo itafanyiwa majaribio na utaratibu mzima ambao umepangwa na serikali katika kufanya majaribio hayo? Habari hii inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ambapo utaweza kusoma kwa undani zaidi.
Na upande wa Thecitizen, msomaji atakutana na nini?
Gazeti la Thecitizen lenyewe kwa upande wake, habari kubwa ni hiyo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa siku 3 kwa wauzaji au wafanyabiashara wa bidhaa ya mafuta ya kula. Lakini habari nyingine kwenye Thecitizen ni kuhusu watendaji wakuu wa makampuni hapa nchini wataka kushirikishwa zaidi kwenye miradi inayohusu mapinduzi ya viwanda hapa nchini. Hii ni habari mojawapo kubwa ambayo inapamba gazeti la Thecitizen leo. Na katika habari yake nyingine, Thecitizen linakuja na ripoti mpya inavyoonyesha namna ambavyo watoto kuanzia miaka 7 hapa nchini wanavyotumikishwa migodini. Ni habari ambayo ukitaka kufahamu kwa undani ni ripoti iliyotolewa na chombo kipi na ni maeneo gani yaliyokithiri kwa matatizo hayo, basi gazeti la Thecitizen linakuletea habari hiyo kwa undani zaidi. Kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti lako bora kabisa linaloongoza kwa michezo hapa Tanzania, habari kubwa ni Yanga ya irahisishia Simba kutoa ubingwa wa Vodacom Tanzania bara. Ni habari ambayo inaandikwa hapo. Ukitaka kufahamu kwa undani zaidi kwa vipi Mwanaspoti inasema Yanga imeirahisishia Simba, kamata nakala ya gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti ni kuhusu mchezaji wa Simba Emmanuel Okwi. Kumbe alijipanga mapema. Ni katika kuhakikisha kwamba timu ya Simba inapata mafanikio ambayo imeafikia hivi sasa, ambapo dhahiri shairi ubingwa hauwezi kuepukika pale Msimbazi. Habari nyingine katika anga ya kimataifa, gazeti la Mwanaspoti naandika Mourinho amshtua Pep Guardiola. Huyu Mourinho ni kocha wa timu ya Man United na Guardiola ni kocha wa timu ya Man City. Kwa vipi amemshtua? Ni habari ambayo inapatikana kwenye Mwanaspoti leo. Kamata nakala yako uweze kupata kwa undani zaidi habari hizi pamoja na habari nyingine ambazo hatujazisoma hapa.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hizo ni dondoo za habari za michezo zilizomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Ili uweze kupata nakala hizi, tafadhali tembelea meza mbalimbali uweze kupata Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Usiache kununua magazeti yetu kupitia apps tofauti za magazeti haya, lakini unaweza kununua kupitia e-paper.
Usiache kutembelea katika tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti haya kwa siku ya leo ili uweze kupata taarifa kemkem tutazoendelea kuweka mtandaoni pindi tu zitakapotufikia. Usiache kusubscribe chini ya chaneli yetu ili uweze kuendelea kupata matangazo pindi tunapoweka hewani. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.